Ujambo na karibu katika habari zetu za jioni ya leo, mpenzi mpendwa mtazamaji wangu, ni matumaini yangu fika kuwa buheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia pahala popote ulipo. Majina ni MARTIN MOE. Serikali kupitia Wizara ya Elimu na Waziri wa Elimu mwite Profesa George Magoha imeweza kurudisha likizo ya katikati ya muhula. Hivyo basi jambo ambalo limeweza kuonekana kama kupunguza kesi za wanafunzi kuendelea kuchoma mashule. Hii ni baada ya fika kuwa takriban siku 4 hapo ambazo kwazo zimeweza kupita, takriban shule zaidi ya 7 zimeweza kuteketezwa na wanafunzi. Kisa ambacho kwacho kilionekana kustaajabisha wengi ni kile cha shule ya upili ya Buruburu Girls, ambapo wanafunzi waliweza kuwasha moto katika mabweni huku wanafunzi wengine wakiwa pale ndani. Swala hili basi likionekana kuweza kupunguza matokeo ama matukizi kama hizi katika mashule. Taarifa zingine kuu ni kwamba mbunge wa Nyali mwite ama anayejulikana kwa undani kabisa mwite Mohamed Ali ameweza kutolewa amri ya kuweza kutiwa mbaroni. Hii ni kutokana na kwamba alikuwa mmoja ambaye kwayo alikuwa amepeana ile tunaita kwa Kiingereza swati ya mhusika katika kesi ya ugaidi. Kwingineko nifika kuwa naibu wa rais William Samoei Ruto aliweza kushiriki leo masaa ya kushiriki mlo ama chai katika hoteli moja huko kaunti ya Nyamira, hoteli ya chini kabisa kuwahi kushuhudiwa, ambayo kwa ino ilikuwa na minembo ya chama ama ilikuwa na minembo ya bottom up economy. Taarifa zingine kuu ni mwite seneta wa kaunti ya Nairobi mwite Johnson Sakaja ameweza kusema fika kuwa atakuwa anaomba kiti cha ugavana wa kaunti ya Nairobi. Taarifa hizi ambazo kwazo ni zinatujia moja kwa moja, ameweza kutangaza fika kuwa atakuwa katika mmoja ambao watakuwa kuwania kiti hicho. Yote tisa kumi, mpenzi mpendwa msikilizaji, na kushukuru tena sana kwa utazamaji na usikivu wako mwema, na kuambia usibonyeshe kidude mahala hapo ndipo ambapo kwa utaweza kupata virutubishi habari za utendeti na za kina kote nchini Kenya.